Life.
Vipi, mbona unatoka kienyeji yenyeji?
Sasa kwani mimi na wewe tuna maelewano gani?
Usijitoe ufahamu. Nipe changu niondoke.
Pesa tena?
Usiniletee cheche. Hatuna udugu. Ninachotaka mimi cha kwangu. Mimi nitakutibu sasa hivi, umenielewa eh? Nipe hela yangu.
Ah, nisikilize bwana. Mimi naishi na watu. Utanicholesha wewe.
Kumbe unijui vizuri wewe. Mimi sijai kupata siku hii hata siku moja. Kwa usiku mmoja natumika kwa 30,000. Sasa andaa hela yangu nipe. Bila hivyo nakujazia mzi. Baba, nipe pesa yangu.
30,000?
Nitangaze matangazo ya vifaa. Toa pesa yangu. Yaani tusivurugane. Mimi nimevurugwa zaidi yako, si unanielewa wewe?
Mbona jana bwana tumestarehe wote fresh tu mwanangu. Tena hadi unaniambia turudie, turudie. Sasa bwana
Nilikwambia turudie kwa sababu imadi nipate pesa nyingi hapa mjini.
hivi zile bia zote zile ambazo mimi na wewe tulikuwa tunakunywa, wewe ushaona kuna hela yoyote uhesabu kwamba imetoka shilingi ngapi pale?
Mimi hayo hayanihusu. Ninachotaka mimi ni cha kwangu tu basi. Jamani, majani wewe.
Ah ah.
Ah, nipe pesa yangu.
Usijazie.
Nipe pesa yangu.
Shika mitano, fanya nauli.
Hivi akili yako imekula mavi eh?
Shika basi.
Mpenzi mmoja wewe. Sikia nikwambie, hii namba nyingine, si unanielewa wewe? Yaani huu moto uliowasha huu, nakwambia haki ya Mungu, hutauzima hata siku moja na nakurudia. Na hivi nakurudi. Wewe.
Penzi yana changamoto,
Oya, oya.
yan mapenzi msoto,
Mimi ndo nimekopa ni kienyeji kama hivi. Oya, nakurudia haki ya Mungu nakwambia huu moto na utauzima, nakurudia nakwambia.
unayempenda hakupendi changamoto. Ooh.
Ama kweli dunia duara, kila utakalolifanya amini ipo siku litakurudia. Yule alikuwa ananipenda, mimi nilikuwa simpendi.
Faisal,
Niambie kaka.
wewe unajua muda unazidi kwenda.
Naelewa kama muda unazidi kwenda, lakini mgeni wako sio muda anakuja, maana nipe dakika 5 tu kakaangu anakuja. Mwenyewe ananijua, sitaki kukufelisha kakaangu. Naomba niamini, dakika 5 tu anakuwa kashaingia hapa. Au nakudanganya kakaangu.
Dakika 5. Muda unazidi kwenda lakini na umeita muda mrefu afu sio lolote unaniletea. Nani? Faisal,
Mgeni wako ndio huyo hapa. Mimi ningeomba niwaache muendelee na mazungumzo yenu. Shemeji, mimi naenda.
Aya, bye.
umeniletea nini?
Mimi nimekuletea zawadi. Mbona unanirudishia? Lakini nimemuita kwa ajili yako.
Kwani unanichukuliaje? Eh? Hivi unafikiri mimi ni sawa na hao wanaume wengine? Au una voice wewe mimi niko sawa na hao wanaume unawafikiria wewe? Sipo hivyo. Na kingine, siwezi kupokea zawadi ambayo sijui imetoka wapi. Siwezi kupokea kitu ambacho sijui hela yake imetoka wapi. Pengine umepewa na wanaume. Siwezi kupokea hela ya mwanaume mwenzangu. Alafu pia nishakwambia sikuhitaji wala sikupendi. Kwa hiyo inakuwa haina haja ya kuniletea vizawadi wala kunitumia watu. Alafu naona kama nazidi kujaribia tu. Ni heri hata ungeniita mwenyewe. Ningekuona na akili timamu. Sihitaji hivyo vitu.
Niliyempenda na kumwamini, kumbe yeye hanipendi. Nimejitahidi kuonyesha upendo mwingi sana kwake, kumuoa, kumfanyia kila kitu ndani, lakini kumbe bado hanipendi. Sasa nifanye nini yeye anipende? Maana nimejitahidi kwa hali na mali, lakini bado anaonekana kwamba hanihitaji, na siwezi kurudi nyuma kwa yule ambaye alikuwa anipenda. Siwezi jua sasa hivi huenda kashapata mwingine, kashaolewa.
Liki ndo umeamua kunifukuza kweli?
Kwa nini nimekwambiaje? Nishakwambia sitaki kukuona kwangu. Sitaki uwe unakuja nyumbani kwangu. Sitaki mazoea na wewe. Alafu na nani alikupa ruhusa ya kuingia ndani? Yaani unapiga hodi tu moja kiki ndani. Nani alikupa ruhusa hiyo? Hayo mazoea mimi siyataki. Nishakwambia sikupendi na sikuhitaji. So haina haja ya kuwa unakuja nyumbani nyumbani mara kwa mara. Sihitaji. Hapa sio nyumbani kwako.
Ina maana Liki, shida ni upendo wangu mimi kwako. Nimesikia kwa marafiki zako unajisikia vibaya, ndio maana nimekuja kuona.
Sasa kuumwa kwangu wewe na kuhusu nini? Nilihitaji msaada wako? Ha? Au nilikwambia uje unione? Sikielele chako. Nimeshakwambia sikupendi na sikutaki.
Kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho? Naumia moyo wangu Liki.
Hivyo una akili timamu? Ina maana nachoongea hapa hunielewi? Nimekwambiaje? Sikuhitaji. Yaani kama maneno makali ndio unazidi kuongea. Sikuhitaji na sikutaki. Toka nyumbani kwangu. Na kingine, sikupendi. Usipende kuja unakuja kuja hapa bila sababu za msingi. Sikupendi.
Huenda na maisha yake.
Mapenzi yana changamoto, yan mapenzi msoto. Unayependa.
Kwani wewe shoga yako yuko wapi? Maana sijamuona tokea jana.
Mimi nilimuona asubuhi karudi. Sasa sijajua kama yupo chooni au yupo ndani. Maana nilimuona kaibando kaenda kuoga.
Wewe Lena. Kulikoni? Naona unatupita tu, unatupita tu, hujatuona au? Ehe, na hujatugaia mrejesho wa jana. Ehe, kulikoni, umetokea nini huko?
Yaani madamu wewe acha tu. Kilichonikuta jana mpaka aibu kwa DC hapa.
Kimekukuta nini? Mbona usemi?
Jana mwenyewe nimetoka na vibe langu vizuri tu. Nimeenda kule, mtu kweli nimepata, nimekunywa, nimekula. Fanya kama naagiza ninachokitaka naletewa. Cha ajabu sasa. Jamani tuangalie watu wengine wa kuwatia hasara. Mwisho tunatoa hasara wenyewe.
Kimekukuta nini? Si ndio useme?
Asubuhi kuna kucha. Nataka kutoka mtu anipa 5,000. Kweli mimi nakupa 5,000 muda mkubwa kweli mimi?
5,000?
Hiyo hiyo unayojua wewe 5,000 hiyo hiyo.
Makubwa.
Yaani cha ajabu mimi naongea, yeye akaingia ndani kajifungia mlango. Yaani kwa dharau zaidi, yaani nimemtupia 5,000 yake na nimemtia kofi, nimemkunguta. Madam fanya kama nimemkuja kumkunguta. Hey, madam mimi hata sasa, yaani mimi kweli mimi wa kukopa, mimi kweli ni wa kukopa madam mimi.
Mbona kukopa?
Ah, na nyie msicheke, sio vizuri kwa msimcheke mwenzenu. Leo kwake, kesho kwenu. Pole mdogo wangu. Lakini kwake si umepajua?
Napajua madam kwa sababu hatukwenda guest. Tumeenda ghetto, yaani mimi nakuja kushtuka asubuhi nipo ghetto.
Yaani wewe kalikoroga, kashalikoroga na atalinywa. Mimi ndo Aisha kiuno, akitaka kunijua sio leo atakaponijua. Yaani wewe muache, yaani wewe tunaenda kumsaula siku hiyo. Hatumbakishi hata 100. Tulia.
Udugu usiwaze. Yaani wewe unajifanya chizi? Sisi tutakuonesha utaila. Yaani mtoto huyo anapatwa na hela anatoa. Huyo tunamsema kila kitu hadi lapa. Yaani wewe usiwaze.
Hatubakishi hata kitu.
Lakini sio vizuri, huenda labda tu hajaelewana madam.
Wewe naye unatetea ujinga wewe. Wewe mzee wa mapenzi wewe umeshaanza tena hapo. Wewe madam sio vizuri lakini acha ujinga, pumbavu wewe. Unamtetea yule ndugu yako umezaliwa naye yule au baba yako mzazi yule. Muone kwanza.
Hapo mlokole. Ujinga wako huko kanisani usiletee sisi umesikia? Unaeleza ukakopa na kuleta habari zako sisi hapa. Huyo anapatwa na kila kitu tunachukua kama wewe hutaki basi.
Na uloko lako ishapo kwa kayachimba mwenyewe. Yaani kayakoroga na ataliyo huko na tutamfuata.
Ameyakoroga na atalinywa. Hey!
Na hela atalipa huko bibi.
Nakwambia humu tu. Kazi kwako wewe, chagua moja kufuata au kubaki.
Unajua Asu, samahani kwanza kama nitakuwa nimekukera kukuita mazingira haya. Hapo awali niliongea na mamako kuhusu, aliniambia ile siku mvurudi mlitumia usafiri wa bajaji.
Ndiyo, tulitumia usafiri wa bajaji.
Ningependa nimjue dereva bajaji, yani mlimfahamu vipi?
Afande. Hivi na wewe unaamini kweli yule kaka ni anahusika? Mbona mkaka watu mstaarabu, mpole, anaonekana hana tabia za ajabu.
Sio kwamba namshuku dereva bajaji, ila toka mvorudi mpaka tukio lilivyotokea hakuna mtu mwingine baki ambaye ni so ndugu yako so familia yako ambayo aliingia mule ndani zaidi ya dereva bajaji, au kuna mtu mwingine yote ambaye aliingia?
Hapana.
Kwa hiyo katika upelelezi wetu lazima tuanze mtu mmoja baina ya mwingine. Sio, umenielewa?
Sawa afande Waiti, hakuna shida.
Nilikuwa naomba nimjue dereva bajaji. Mlimfahamu vipi? Yaani mli request mtandaoni au mlimkuta kijiweni kwake mkamwelekeza apeleke kwenu, au yani ilikuwaje kwaje?
Sisi wakati tunashuka kwenye gari, yule kaka ni alitufuata, alitukarimu, alitukaribisha vizuri, kwa tukapanda usafiri wake na kutuleta nyumbani.
Kwa hiyo kijiweni kwake aliwaonyesha au unapajua?
Kusema kweli mimi sipajui, ila kuna sehemu alinionyesha huwa ndo anapaki hiyo bajaji. Kama naweza nitaweza kupeleka au nikuelekeze uende.
Sawa. Sawa, nielekeze.
Haya, kumesha kucha, kila kitu kiko mguu mmoja tu. Mguu uko hapa ni kuanza kutembea kutafuta ndugu zako. Tunaenda huku au huku, chagua mwenyewe.
Hapa majirani zako nao panda asubuhi asubuhi wako kila wanganda.
Tutajua tu. Umeona bwana, sasa hivi unatafuta ndugu zako, tunaenda huku au huku,
Popote tu mimi.
popote. Sasa mswaki unapiga.
Nipige mswaki ndugu yangu umeninunulia.
Hata nikununulia kwenye hapa kwenu, hapa sio kwenu. Twende watafute ndugu zako, tunaenda huku huku
Huko au huko huko huko.
huku huku, twende Twende.
Shoga yangu. Leo nataka niende nikalicheke tulie kama unanijua. Kama unaniona shoga yangu upo. Sitaki kupoa leo, sitaki nitoke kama ya siku ile. Nagwaduka vizuri tu. He. Sasa kaa msikilize madam.
Weleina, we Kidawa. Mwenzenu huyu yuko wapi huyo Neema?
Yupo chooni.
Upo kule chooni.
Wenei. Toka hapa, kuna mgeni saa hizi hapa. Jamani, kuna mgeni hapa. Huyo Bimdashi atajitambulisha mwenyewe. Dada, naomba ujitambulishe.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Kwa jina naitwa Sikumiona.
Hey!
Mbona sikumiona?
Mbona sikumiona? Karibu.
Asante, nimeelekezwa kwenu, nilielekezwa na Nana, dada mmoja anaitwa Nana, kanielekeza hapa kwamba kuna kazi, nilikuwa natafuta kazi.
Hehe.
Hey!
Mbona kazi?
Mbona kazi?
Hiyo kazi utaiweza?
Dadangu, niwatoe tu hofu. Mi naweza kupika, kuosha vyombo, kupiga deki.
Kwa hiyo hapa kuna kuosha vyombo, kupiga deki na kufua, si ndio? Hey! Mbona atafua sana? Nipo mie.
Karibu.
Asante dada zangu.
Jamani, Leina na Kidawa, simwambie mwenzenu ukweli kazi mnaoifanya. Mtu mwenyewe anaonekana kamba mguuni huyu.
Wene nyamaza.
Dada, kwa mimi kamba mguuni.
Ndiyo, si unaonekana dada.
Nimekwambia nyamaza, nenda kalale. Haya kuhusu hapa, unataka kutuharibia siku hapa sasa hivi. We Kidawa na we Leila, mgeni huyu hapa, mumfundishe kazi.
Kazi utaiweza? Mimi sitaki usumbufu. Tutapiga makofi sasa hivi. He. Niongee mapema.
Dada zangu, niwatoe tu hofu.
Ana
Mimi naweza kufanya kazi kwa wakati na yani nitafanya kazi, yani nitafulia, nitapikia, mtakula, mtapendeza vizuri tu.
Kuna usiku na mchana. Umejipanga kwa lipi?
Mimi nilikuwa naomba nifanye kazi tu mchana, kwa sababu kwa maana sijajipanga kwa baadaye huko ndo nitaangalia kama nitaweza kuingia shift ya usiku, ila kwa sasa naomba nifanye kazi mchana.
Kwa leo ndo umehamia ama?
Hapana, nimekuja tu mara moja.
Haya dada, karibu kuosha vyombo uchangamke.
Na kufua.
Sawa dada zangu, nitajibidisha, nitafanya kazi kwa bidii.
Haya jamani, mgeni ndo huyo, mimi nawaachieni, mfundisheni mnavyojisikia nyie, kazi kwenu, kwa elini. Naenda kupumzika mimi, ninyoshe mgongo wangu.
Mapenzi yana changamoto. Love is challenges. Yan mapenzi msoto. Love is trouble. Unempenda kupendi, changamoto. A challenge. Ooh, life. Oh, life. Life, life. A winding road we roam. Wengi wanaiba, wengi wanakaba. Many steal, many rob. Yani ni vituko mtaani. It's all a spectacle in the streets. Life it gives and takes away, leaving shadows in the light.